Naam, habari za muda huu shabiki, ni matumaini yangu mzima kabisa na unaendelea kuenjoy kila story na update kali ambayo mimi nakuwa nakuwekea hapa. Kikubwa ni kubaki hapa ili kuwa mwanafamilia kwa kusubscribe, lakini pia kwa kutani on notification unakuwa upitwi na kila story na update kali. Founder TZ msanii mchanga ambaye ameweza kuwika kwa hivi karibuni na kibao chake cha Nitatokaje ambayo imeweza kutrendi kufuatia kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii, lakini pia kwenye YouTube imekuwa na takriban views zaidi ya milioni 1, kitendo ambacho kimepelekea watu wengi kuweza kuvutiwa na kipaji ambacho dogo anacho. Lakini pia tuliweza kumuona Wasafi kwa ajili ya kuweza kufanya interview. Watu wengi walitumaini kabisa kwamba atakuwa undersign kwenye lebo ya Wasafi, lakini tunaona ukimya ni mkubwa mara baada ya kuweza kuahidiwa kuweza kusomeshwa pamoja na kufanyiwa EP pale Wasafi, lakini bado hatujaweza kuona pongezi zozote kwa Diamond kuweza kumposti wala hata kuweza kuahidi chochote kile ambacho anatamani kuweza kumfanyia. Lakini mambo ni mengi. Wasafi Festival sasa hivi ndio kitu ambacho Diamond anakiwaza. Wametoka Mtwara, sasa hivi wapo uko mkoa, bado wako kusini, nadhani itakuwa ni Ruangwa, nadhani kitu kama hicho. Lakini tuache hayo, story kubwa ni kwamba Harmonize ameweza kumshika mkono dogo, na hii imeweza kujiri mara baada ya yeye kupata taarifa akiwa nchi za nje. Alikuwa na show mbalimbali, mfano alikuwa na show Denmark, lakini pia tukamwona nchi nyingine huko, nimeisahau jina, utaweza kunisaidia kwenye uwanja wa comment. Harmonize ameweza kuwasili siku ya jana akiwa na timu yake wakina Chopa pamoja na wakina Sam Chaupole, lakini pia na producer wake B-Boy Beat. Kufuatia kwenye Insta story, producer wa Harmonize B-Boy Beat ameweza kushare kionjo cha ngoma mpya ambayo Harmonize atafanya na Founder TZ, na tumeweza kuona mambo mengi ambayo Harmonize akiwa ameyaposti kufuatia kwenye mtandao wake wa kijamii wa Instagram, kwenye Insta story akiwa anatamani kuweza kufanya kazi na huyu mwanamuziki ambaye ameweza kuwika kwa kipindi kifupi na ngoma yake yani Tatokaje. Ni msanii mchanga sana. Tukizungumzia wasanii wachanga tunawazungumzia hawa ambao tunawaona, lakini huyu ni mchanga zaidi kwa sababu bado kwenye game ndio ameingia, alafu lika lake ni tofauti na wasanii wengine wote ambao wanafanya muziki. Ukizungumzia wasanii wachanga underground, wapo wengi, kina Dayo, kina Loni Bwai, lakini pia kina Chino Madansa ambao wanaimba kwa sasa, lakini huyu ni dogo kabisa, yani ni mtoto mdogo ambaye ameweza kuonesha uwezo wake mkubwa. Kwenye Insta story ya Founder TZ ukipita sasa hivi utakutana na clip ikimuonyesha akiwa kwenye studio za Harmonize pale nyumbani Konde Village, na huku ikimuonyesha clip akiwa yeye pamoja na B-Boy lakini pia na Harmonize wakiwa studio kwa ajili ya kuweza kufanya kazi ya kwanza kabisa akiwa chini ya usimamizi wa Konde Gang kwa ujumla. Lakini pia Harmonize hakuacha kuandika kwa sababu ni kawaida yake, aliweza kuandika maelezo yana urefu kidogo, lakini nitajitahidi kukusomea kwa ufupi ili mradi uweze kuelewa. Ameanza na kusema kwamba nawashukuru nyote ambao mmeweza kunitagi kufuatia kwenye ngoma kwenye track hit ya huyu dogo mwanamuziki Founder TZ. Nami pia nimelipokea, lakini naahidi kuweza kumfanyia mengi, kumpangia nyumba pamoja na kumsomesha, lakini pia na kuweza kumtengenezea album pamoja na track ambayo itakuwa ni featuring yeye pamoja na huyo dogo. Ahadi zimekuwa ni nyingi, watu wengi wameweza kutolea ahadi. Babu Tale ametoa ahadi yake, lakini pia Harmonize naye pia ameweza kutoa ahadi yake, lakini amemalizia na kusema kwamba nasubiri kusikiliza maagizo ya mheshimiwa ama faza wa muziki ambaye nami pia amenilea Babu Tale. Niko nyuma yako, lakini pia nitasikiliza maagizo yako ambavyo utaniambia. Kwa hiyo naye pia ameweza kusikiliza yale maagizo ya Babu Tale kuhitaji kumsaidia huyu mwanamuziki kwa sababu naye pia ameweza kutoa ahadi ya kwamba atamsomesha, lakini pia na kumtolea EP. Kwa hivyo na Harmonize naye pia anasubiri kama kweli litaweza kujitokeza, kama litashindikana basi atakuwa kipaumbele kuweza kumsimamia. Lakini yote yameweza kupita, lakini muda huu tunavyoongea ni kwamba kwenye Insta story ya B-Boy pamoja na Founder na Harmonize inaonyesha location ni moja tu pale studio, wakiwa wanaandaa ngoma ambayo itakuwa ni featuring yeye pamoja na huyo mwanamuziki ambaye kwa sasa anawika zaidi. Interview mbalimbali kwenye vituo vya habari, lakini pia na mwanamuziki huyu amekuwa sasa hivi na mialiko mingi kwenye baadhi ya show za mastaa kutokana na uwezo ambao amekwisha kuonyesha.
Pitia kwenye comment kwa sababu Harmonize aliweza kumposti akiwa studio, baadhi ya watu mastaa, lakini pia na wengine wakubwa wameweza kupita na comment, na nitakusomea baadhi ya comment za mastaa. Huyu anaitwa Irene Uwoya anasema kwamba Harmonize, nakubali hujawahi kuacha mtu salama, natumaini kabisa kwenye mikono yako salama atakwenda kufanikiwa zaidi. Na huyu ni Chino Kid anasema kwamba nakubali bro, natumaini utamshika mkono, lakini pia anahitaji apewe darasa kubwa sana kwa sababu ametokea kwenye mazingira magumu. Ni comment ya Chino Kid. Mwingine huyu anasema kwamba nakubali sana bro, natumaini atakuwa vyema, lakini pia umsuke kama ambavyo umemsuka Ibra aweze kusimama vyema kabisa kwenye kazi ya muziki. Na huyu alikuwa ni mwanamuziki Dayo ambaye naye sasa hivi anafanya vizuri zaidi. Mwingine huyu Wolper Stylish anasema kwamba Founder TZ anafanya vizuri, lakini pia ngoma yake naisikiliza kila wakati. Comment ni nyingi za mastaa, lakini nimekusomea baadhi tu za watu ambao ma celebrity wako wa karibu kabisa. Na huyu ni Kusa anasema kwamba natumaini hiyo album itakuwa ni moto sana, tunaisubiri kwa hamu. Harmonize hujawahi kumwacha mtu salama. Na huyu pia anaitwa Jaiva ameweza kuweka emoji za moto na kumtagi Founder TZ na kusema kwamba always always in love. Harmonize TZ, unazidi kutupa moyo watu ambao tunafuatilia mziki. Comment ni nyingi, lakini hizo ni baadhi tu za watu ambao wa karibu ambao wameweza kucomment kufuatia kwenye hii post ambayo Harmonize ameweza kuposti akiwa na Founder TZ wakiwa studio kwa ajili ya kuweza kuandaa track ya kwanza kabisa ambayo itakuwa official hivi karibuni, kwa sababu ameweza kuandika ya kwamba anaweza kuirelease ndani ya kipindi hichi ambapo itakwenda kukamilika. B-Boy Beat ameweza kuachia kionjo kufuata kwenye Insta story, unaweza kupita kwenye Instagram yake kwenda kusikiliza ni kitu gani ambacho kimeweza kufanyika. Lakini pia shukrani za dhati kabisa ambazo kijana huyu ameweza kuzitoa pamoja na usimamizi wake, yani management yake ambayo imeweza kumtoa huko alipotoka mpaka kufika jijini Dar es Salaam kwa ajili ya kufuatilia watu ambao wameweza kumuita mjini na kufanya naye kazi, wakiwemo manager wa Harmonize, manager wa Diamond Platnumz Babu Tale, lakini pia ameweza kufanya interview pale Wasafi pamoja na kuweza kukutana na Harmonize mara baada ya kuweza kurudi hapa Bongo. Kwa hivyo interviews zimekuwa ni nyingi kwake, lakini pia na mashavu yamezidi kuwa ya kutosha kutokana na uwezo ambao amekwisha kuonyesha. Harmonize mpaka sasa kwenye lebo yake amesalia na msanii mmoja tu ambaye ni Ibra. Kwa hivyo comment za mashabiki wengi ambao wanafuatilia mziki wa Konde Gang wanatamani kuona Harmonize akimsign huyu dogo kuwa kwenye lebo ya Konde Gang, na ndio comment za watu wengi sana ambazo naziona kwa sababu wanatamani kuweza kumuona Founder TZ anakuwa undersign kwenye lebo ya Konde Gang Music Worldwide. Lakini pia Harmonize hajaweza kuweka wazi kumsaini, ameweza kuweka wazi kumsaidia ya kwamba atampa mahitaji muhimu tu ambayo kwa sasa anakabiliana nayo ikiwemo malazi, lakini pia makazi pamoja na kumfanyia vitu vikubwa ambavyo vinahusiana na mambo mazima kabisa ya kimuziki. Wasanii wengi wamekuwa wakikosa bahati kama hizi, lakini pia ambao wanafanya vizuri ndio wamekuwa wakipata nafasi kubwa kama hii ambayo Founder TZ kwa sasa hivi ameipata. Tumeweza kuona watu wengi ambao wanajitahidi kufanya kazi na wanasaidiwa, ikiwemo Danso Malio ameweza kujituma na pia sasa hivi yuko sokoni anafanya mziki, lakini pia huyu dogo naye pia ameweza kuachia track yake imeweza kumpeleka mjini. Kwa hivyo wasanii ni wengi, lakini bahati ya kuweza kutoka inakwenda kwa kila mmoja, ambapo kama Mungu ameweza kumpangia basi inakuwa ni neema kwake naye pia kuweza kuonekana mjini na kuanza kufanya kazi kama hivi ambavyo tunamwona Founder TZ anazidi kupata mashavu na kuzidi kuwa karibu zaidi na wasanii wakubwa, na wengine kuweza kutoa ahadi, wakiwemo wasanii kuweza kuhitaji kufanya naye kolabo mbalimbali. Hawa ni wasanii wakubwa tu, lakini Harmonize ameweza kuweka wazi, na wengine wapo ambao mpaka sasa hivi bado hawajaweza kuliweka wazi zaidi, wakiwemo kina Kiuchila, kina Fid Q, wanatamani kuweza kufanya naye kolabo kidogo kutokana na mazingira ambayo ameweza kuyasikia. Wanakwambia ametokea kwa wakimbizi, yani alikuwa ni mkimbizi kutoka nchi jirani. Kwa hivyo historia yake inasisimua, ndio maana watu wengi wanatamani kuweza kuwa naye, kufanya naye kazi mbalimbali. Mambo yamekuwa ni mengi, lakini pia lebo hizi mbili ambazo zinaonekana kuwa na uhitaji bado hawajaweza kuweka wazi, lakini tunafahamu kabisa kwamba taratibu za lebo ni kwamba ni lazima msanii ajitosheleze, lakini pia lazima awe bench kwa muda mrefu. Za ndani kabisa ni kwamba pale Konde Gang kuna msanii ambaye yupo atakuwa undersigned mara baada ya Harmonize Kuweka wazi. Lakini pia na Wasafi na pia Diamond Platnumz aliweza kutujuza ya kwamba kuna msanii yuko bench inahitajika aweze kufuliwa zaidi na kuwa mmoja kati ya wanamuziki ambao watakuwa hot sana pale Wasafi. Kwa hivyo ni ngumu kuweza kumsaini mtu ghafla tu, inahitajika aweze kupata ule mfuo kabisa, aweze kuingia kwenye mfumo wa hiyo lebo na aweze kufanya kazi. Mtu mmoja tu Alikiba King Music aliweza kutoa pongezi zake, lakini hatujaweza kumuona Dogo akikanyaga kwenye studio za King Music pale, lakini ameshakanyaga Wasafi pamoja na Konde Gang, na hivyo tutarajie mazuri kutoka kote hizi lebo mbili, huku wameahidi EP, lakini pia Harmonize ameahidi kumwandalia album pamoja na collabo ya kwake pamoja na huyo Founder TZ. Ni hayo tu muda wangu pendwa kabisa, kikubwa ni kuendelea kubaki hapa kwenye Dasco Online TV. Hakikisha una subscribe, lakini pia kuwa mwanafamilia ili mradi uweze kupata kila story na update kale ambayo mimi nakuwa nakusogezea hapa. Hii ni Dasco Online TV. Bye bye.